Mamlaka ya vijiji ndio wenye ardhi. Ninyi wakubwa mliopo huku wilayani hamna uwezo wa kuporapora na kuchukua ardhi za vijiji. Ardhi zile zinaporwa tu au zinachukuliwa kwa mamlaka ya mikutano mikuu ya vijiji au serikali za vijiji. Lakini wanaowasaidia katika kupanga matumizi bora ya ardhi ya vijiji ni halmashauri za wilaya. Kwa hiyo nyinyi kazi yenu ni kupeleka wataalamu, kuwawezesha na kuwapangia ardhi yao, lakini watakaosema eneo hili tunataka kuchunga, kulima, kufanya nini, ni wao wenyewe vijiji. Sasa imetokea baadhi ya viongozi wa halmashauri, kwa sababu ni wakubwa, wanafikiri wana uwezo wa kwenda kuchukua ardhi kwenye wilaya zao vijijini, mahali popote na kiwango chochote. Sheria imepiga marufuku na hamruhusiwi bila idhini ya vile vijiji. Na watu wanaochukua ardhi inayozidi ekari 50 lazima mikutano mikuu iazimie, walete kwa waziri, nimpelekee Mheshimiwa Rais akubali kuhamisha ardhi inayozidi ekari 50 ambayo ilipaswa kumilikiwa na hati ya kimila, sasa imilikiwe na hati ya jumla kama hii ya mjini ndani ya kijiji kile. Lazima idhini itoke kwa Mheshimiwa Rais. Kwa nyinyi wakubwa wakurugenzi, mjue hamna mamlaka ya kugawa ardhi za vijiji. Ardhi za vijiji zinagawiwa na wanavijiji wenyewe chini ya serikali zao, lakini nyinyi huku tu mtathibitisha kama utaratibu umefanywa. Wasaidieni wanavijiji wenu kuhakikisha kwamba wamepanga matumizi bora ya ardhi ili kupunguza migogoro na kuongeza tija, lakini kumilikisha ili kila mtu mwenye
Moja ya maeneo ambayo yana changamoto nyingi zinazojitokeza mara kwa mara ni swala zima la ardhi. Ardhi kwa maana ya mtizamo wa mahusiano kati ya wakulima na wafugaji, ardhi kwa maana ya mtizamo ya mipaka kati ya vijiji na vijiji, kati ya kata na kata, kati ya wilaya na wilaya, mkoa na mkoa, lakini na zile changamoto ndogo ndogo za kudhulumiana ardhi. Sisi katika mkoa wetu wa Tanga tumejiwekea utaratibu wa kusikiliza kero, kwanza kwa kuandaa wahusika wote waweze kupata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali na kuwasikiliza wananchi katika kutatua zile changamoto. Na moja ya changamoto ambayo imejitokeza waziwazi, Mheshimiwa Waziri, ni swala zima la baadhi ya viongozi wa serikali za vijiji na serikali za mitaa kujigeuza kuwa mamlaka ya kugawa ardhi zaidi ya taratibu na sheria zinavyotamka. Unakuta mahala kuna mtu amekuja amepewa ardhi zaidi ya ekari 50. Unakuta mahala uongozi wa kijiji umemkaribisha mwekezaji kama mfugaji ana mifugo zaidi ya uwezo wa ardhi iliyopo katika eneo husika. Unakuta viongozi wa kijiji wamefika mahala wamemkaribisha mkulima anapewa ardhi ya kulima zaidi ya uwezo wa mamlaka ya kile kijiji. Na bahati mbaya sana, sheria inataka washirikishwe wananchi wote wafanye maamuzi katika ule mkutano, lakini viongozi wote wamejigeuza kuwa ndio wananchi.